Bwana, leo natamani wadau na wafuatiliaji mbalimbali wafahamu vitu viwili kutoka kwa Simba na Yanga. Tunagusia eneo la midfielder kwa Simba pamoja na Yanga, lakini tugusie eneo kwa upande wa Simba kwanza. Tunaona wameondoka wachezaji kadhaa kwenye eneo la katikati. Ameondoka Deborah Fernandez Mavambo, ameondoka Augustine Okejepha, lakini pia ameondoka Fabrice Luamba Ngoma na ameweza kuingia pale mchezaji anamuita Kante ambaye moja kwa moja anaenda kusaidiana na Yusuf Kagoma pamoja na Mzamiru Yassin. Kwanza kuingia kwa mchezaji huyu nini kunaenda kuongeza kwenye klabu ya Simba, lakini pia huyu ni mchezaji wa namna gani zaidi?
Nafikiri ni mchezaji ambaye Simba wamempick kwenye wakati ambao yuko kwenye prime yake, nikiwa na maana ya kwamba wanamtoa mchezaji kwenye klabu aliyokuwa anaitumikia pale nchini Tunisia, wakati mchezaji akiwa kwenye klabu yake ama akiwa ni mchezaji tegemeo kwenye klabu yake. Sasa ukijaribu kutazama kwa Alassane Kante, ni moja ya wale viungo ambao mara nyingi wamekuwa na capability kwenye maeneo mawili ndani ya kiwanja, hasa katika eneo hilo hilo la kiungo. Kwanza ni central midfielder ambaye anaweza kuapply as number 8, lakini pia ni typical number 6 ambaye anaweza kuapply kama defensive midfielder katika eneo la kiungo wa chini. Kwa hivyo naamini Simba wamepata mtu ambaye anaweza akaenda kuwa sahihi katika eneo la kiungo, hasa ukizingatia gepo ambalo ameliacha Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Deborah Fernandez pamoja na Augustine Okejepha. Ukiangalia kwa hivi sasa Simba wana namba 6 asilia ambaye ni Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma, yeah.
Na ukiangalia Kagoma anafanya kazi yake vizuri, work rate yake ni kubwa, physical strong, yuko vizuri, ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi katika eneo la kiungo mkabaji. Sasa anakuja mtu mwingine ambaye anaweza pia kuapply na kuoperate katika eneo hilo namba 6 kama ilivyo kwa Yusuf Kagoma. Kwa hivyo unaona kuna namna ambavyo kocha Fadlu atakuwa na kikosi kipana katika eneo la kiungo, ama atakuwa na machaguzi mengi zaidi katika eneo la kiungo. Anaweza akamwanzisha Alassane Kante as number 8, then mtu kama Yusuf Kagoma akasimama katika kiungo cha chini kama namba 6 na wote wakaoperate vizuri na ikatengeneza kiungo pacha nzuri zaidi katika eneo hilo. Kwa hivyo naamini ni moja ya usajili mzuri na ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ni yule versatile player ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu zaidi.
Kwa mahitaji ya Simba wameondoka wachezaji kwenye eneo la kati watatu, Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo na Fabrice Ngoma. Sasa hivi wamebakia sana wawili, ni Yusuf Kagoma pamoja na yeye Alassane Kante ambaye ameingia. Kwa mahitaji ya Simba na michuano inayofuata msimu ujao, ligi kuu, shirikisho pamoja na Champion League, unaona namna gani hao wachezaji wanatosha ama Simba wanahitaji tena kuendelea kuliboresha eneo la kati?
Nadhani kwa eneo la kiungo inabidi wapate kiungo mwingine, kwa sababu siamini kama
Ambaye mwenye sifa za namna gani? Sana sana kukaba, mwenye sifa za kucheza namba 8.
nadhani mwenye sifa za kushambulia zaidi, kwa sababu hivi sasa ukizungumzia Simba wana wachezaji wachache kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Wana Awesu Awesu ambaye ni raia wa Tanzania, lakini pia wana Jean Charles Ahoua ambaye ni raia wa kigeni.
Ivory Coast, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji wawili ambao wana accommodate katika eneo moja la kiungo mshambuliaji, hasa eneo la namba 10. Lakini ukiangalia mtu ambaye anapewa game time kubwa ni Jean Charles Ahoua na ndo top scorer ligi kuu ya msimu uliopita 2024-25. Ukitazama ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi katika eneo hilo, lakini inabidi apatikane backup ambaye ana uwezo mzuri zaidi ya Jean Charles Ahoua ama uwezo ambao unalandana ama unafanana na Jean Charles Ahoua. Kwa hivyo naamini Simba kwenye eneo la midfield wamekuwa na kitu kinaitwa kuz ama laana fulani hivi katika eneo hilo. Yaani kila kiungo ambaye anakuja katika klabu ya Simba mara nyingi anashindwa kudeliver, na imekuwa hivyo kwa misimu hii minne ya mwisho kwa upande wa klabu ya Simba. Tumewaona baada ya kuondoka kina Jonas Gerard Mkude, kina James Kotei, tumewaona kina Fraga Vieira, lakini pia kina Tadeo Lwanga.
Kina James Cote, kina Fraga.
Ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwepo katika eneo la kiungo kwa upande wa Simba. Baada ya hapo ni wachezaji gani ambao wameingia katika eneo hilo la kiungo? Unaona wamekosa mbadala sahihi wa hao wachezaji, kwa sababu walikuwa wakati ambapo wana operate na hao wachezaji walikosa backup ya maana ama backup ya muhimu kwa hao wachezaji ambao kimsingi walishaondoka katika klabu ya Simba. Ukiangalia baadhi ya sajili ambazo wamezifanya kina Ismail Sawadogo hawajaenda kufanya vizuri katika klabu ya Simba. Kwa hivyo Babacar Sarr pia ni moja ya mchezaji ambaye ameshindwa kudeliver, amefeli katika klabu ya Simba.
Bakar Sara ambayo alifeli moja kwa moja.
Kwa hivyo hivi sasa inabidi pia wafanye mchanganuo mzuri zaidi katika kutafuta backup za wachezaji wao wa muhimu mapema kwa ajili ya kutengeneza kikosi kipana ambacho unaweza ukafanya selection kubwa kikosi na at least ukapata timu nzuri ambayo ni shindani ndani ya kiwanja na kupata ya matokeo yale ambayo unahitaji ndani ya kiwanja.
Bwana, ni uchambuzi wa Joshua Elias kwa upande wa Simba katika eneo la katikati, lakini tutoke hapo tuhamie kwa Young Africans. Khalid Aucho jana amepewa thank you, na maana amepewa hadi zawadi, tunzo ya heshima ya kuondoka pale kwa miaka 4 na misimu 4 ameweza kuipa Yanga ubingwa, lakini amekuwa ni brain ya Yanga kwenye eneo la katikati. Yeye ndo ambaye anaamua Yanga ichezeje. Sasa Yanga umemwachia, ameondoka na replace yake ni Bala Musa Conte kutoka pale Spasheni. Unadhani Khalid Aucho kuna athari kiasi gani kuondoka kwake, na huyu Musa Conte anaenda kureplace nafasi moja kwa moja ya Khalid Aucho?
Nadhani shida kubwa ambayo inasumbua vilabu vingi vya hapa Tanzania ni kumpa mzigo mchezaji anayekuja kwa ule mchezaji ambaye ameondoka.
Ameondoka ya.
Yaani mzigo wa ule mchezaji aliyeondoka anapewa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa wakati huo, na ni changamoto kubwa ambayo inatusumbua sana katika soka la Tanzania kwa upande wa vilabu kama Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine ambavyo ni mid team. Lakini kwa upande wa kuondoka Khalid Aucho kuingia Bala Moussa Conte, I think ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye anakupa karibu vitu vyote ambavyo alikuwa anakupa mtu kama Khalid Aucho. Kwanza ni wale wachezaji ambao physical wako vizuri, hasa wakiwa wanaenda kukaba, ni mtu ambaye anakuja direct kwenye mguu, lakini pia ile mipira ya 50 kwa 50 Bala Moussa Conte yuko vizuri. Nadhani kitu ambacho inabidi mashabiki wa Yanga wasikifanye kwa muda huu ni wastarajie makubwa sana kwa mchezaji ambaye amesajiliwa, kwa sababu wakitarajia makubwa that means mchezaji ataingia kwenye ile pressure ambayo mashabiki wao ndo wametengeneza wenyewe. Na ukijaribu kutazama pia unaona Bala Moussa Conte katika klabu aliyotokea alikuwa ni kiungo tegemezi katika eneo la midfield, na ni mchezaji ambaye kama akitua katika klabu ya Yanga kwa msimu unaokuja, unaona kuna namna ambavyo anaweza akatengeneza ile leadership potential ambayo Khalid Aucho aliiacha akiwa na klabu ya Yanga. Na Khalid Aucho ile leadership potential ilikuwa inamsaidia sana, kwa sababu kuna wakati alikuwa ana shout kwa wachezaji wengine kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza kuzuia, lakini pia alikuwa ni shield katika eneo la backline. Yani kuna wakati ambapo ulikuwa unamhitaji Khalid Aucho aende kuweka shield ama aende kuweka ukuta mbele ya walinzi wa Yanga, na alikuwa anafanya hivyo, na hiyo pia inabidi pia Bala Moussa Conte aende kuoperate vizuri, kwa sababu siafiki kama kuna kiungo mwingine ambaye ana uwezo kama wa Khalid Aucho pale Yanga.
Atasajiliwa. Yeah.
Ndio maana mara nyingi ulikuwa unaona Khalid Aucho akikosekana, kuna wakati mwalimu anaoperate na Abubakar Salum Sure Boy, kuna wakati mwingine unaona mtu kama Duke Abuya anasogea chini zaidi, lakini still walikuwa watoi kile kitu ambacho Khalid Aucho alikuwa anakitoa. Lakini Bala Moussa Conte ni moja ya wale wachezaji ambao wana sifa kama zile za Khalid Aucho. Kwa hivyo naamini ni defensive midfielder pase ambaye anaweza kukupa kitu bora katika eneo la kiungo mkabaji, na ana uwezo mkubwa zaidi wa kuzungumza na wachezaji wengine. Kwa hivyo hiyo pia ni sifa mojawapo ambayo huenda mchezaji kama Bala Moussa Conte akienda kuapply katika klabu ya Yanga huenda ikaenda kuleta picha nzuri zaidi na matokeo chanya zaidi katika msimu unaofuata.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu ni Joshua Elias. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Simba pamoja na Yanga kwenye eneo la usajili, lakini tumegusia zaidi midfielder kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga, na umesikia hapo uchambuzi wa Alassane Kante. Wana Simba wanapaswa kufurahi kwa sababu kwa namna uchambuzi ambao ameutoa Joshua ni mchezaji mzuri kweli kweli, lakini pia kwa Young Africans kwa Bala Musa Conte ikiwa ni replacement ya Khalid Aucho wanapaswa pia kufurahi, lakini usajili ni A, lakini implementation uwanjani ni B. Hivyo tusubiri ligi ianze, tutaona vitu kutoka timu zote mbili. Mimi nikusihi tu endelea kufuatilia Hatma Sport katika vipindi vyetu vyote kuanzia asubuhi mpaka pale itapofika jioni. Uwe na usikivu mwema, lakini pia uwe na ufuatiliaji mwema wa peji zetu pale Instagram kama Hatma FM, lakini pia pale TikTok kama Clear TV. Mimi ni Osman Juma, uwe na siku njema.